Katika magazeti, nikianza nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari inasema vitendawili 8 kwa Magufuli Zanzibar. Je, Shein na Maalim Seif watakubali kupata nini kupoteza nini? Kamati maalum CCM ya kutana Unguja na kutoa tamko zito. Utata waibuka, polisi huyu aliyeua mwenzake akajiua. Ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, hizi ndizo habari. Moja kwa moja katika upande wa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa kwanza kuna habari kubwa inasema CCM Zanzibar tayari kwa uchaguzi, ya wataka wanachama wake kujitokeza kwa wingi, tarehe ya uchaguzi kutangazwa na taasisi husika. Muhongo achoshwa umeme wa bei juu, agiza mikakati kuiingiza Kagera gridi ya taifa, asema ni gharama kubwa kununua umeme Uganda. Shangazi achoma viganja watoto. Ukurasa wa kwanza gazeti Habari Leo. Na upande wa gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza, sintofahamu Zanzibar, CCM yajipanga kurudia uchaguzi, CUF wa Goma wataka Maalim Seif atangazwe, Leticia Nyerere mahututi Marekani, apumulia mashine, familia yaanza kujipanga. Ukurasa wa kwanza gazeti Mtanzania. Na upande wa gazeti Uhuru ukurasa wake wa kwanza, uchaguzi wa marudio, CCM yajipanga kwa ushindi mnono Zanzibar, yaridhia majadiliano kuhusu hali ya kisiasa, ya kunwa na ushindi utendaji wa Dr. Magufuli. Daktari agoma kutibu mtoto akidai shilingi 40,000, alipewa shilingi 20,000 akagoma, mtoto akaa siku mbili wodini. Mwenyekiti CCM aingilia kati, uongozi wachukua hatua. Ukurasa wa kwanza gazeti Uhuru. Na sasa ni upande wa gazeti Jambo Leo ukurasa wa kwanza, mawaziri saba kibarua kigumu, na wanaonekana hapa katika picha. Ridhiwani sihusiki upotevu wa makontena bandarini, ukurasa wa kwanza gazeti Jambo Leo. Na upande wa gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa kwanza, Magufuli awatesa mawaziri, washindwa kwenda likizo makwao kula Christmas. Leticia Nyerere utata wagubika afya yake, akata kauli. Tanzania Daima ukurasa wa kwanza. Na moja kwa moja sasa ninaelekea upande wa gazeti Raia Tanzania katika ukurasa wake wa kwanza hapa, waganga tiba asili waigomea serikali, Dr. Kigwangalla adaiwa kusaka sifa, Waziri Ummy ataka kikao cha pamoja, Komando aibua gumzo tata Zanzibar, ni Dr. Salmin Amour rais mstaafu atishia kutinga Ikulu kwa miguu, mke ahusishwa kifo cha Kachero wa TANAPA. Ukurasa wa kwanza gazeti Raia Tanzania. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Majira katika ukurasa wake wa kwanza, tiba asili wa mjibu Dr. Kigwangalla walipinga tamko la serikali kwa matabibu, waonya hapa kazi tu isitumike vibaya. Polisi wakamata gunia 6 za bangi, mirungi kilo 20. Ukurasa wa kwanza gazeti Majira, hizi ndizo habari. Na upande wa gazeti Zanzibar Leo, wana CCM jiandaeni kwa uchaguzi wa marejeo, NEC yasema yaunga mkono majadiliano yanayoendelea. DC yafanya maamuzi magumu, viongozi wa dini wahimizwa kuiombea Zanzibar. Mama atafutwa kwa kutelekeza mtoto. Ukurasa wa kwanza gazeti Zanzibar Leo. Upande wa gazeti The African katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari inasema gharama za ongezeko la thamani yaani VAT yaongeza gharama za ununuzi wa nyumba. Ukurasa wa kwanza gazeti hili The African. Na moja kwa moja katika upande wa gazeti Daily News ukurasa wake wa kwanza, Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mkakati wa kumaliza mgogoro Burundi. Ukurasa wa kwanza, hii ndio habari kubwa gazeti Daily News. Na sasa ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari ambayo inasema tusitarajie chanjo ya ukimwi hivi karibuni. Hii ni kauli ya makamu mkuu wa chuo cha Muhimbili. Ndio habari kubwa ambayo imeandikwa hapa ukurasa wa kwanza gazeti The Guardian. Na moja kwa moja sasa nageukia nyuma kuangalia habari za michezo, nikianza na The Guardian ukurasa wake wa mwisho hapa, kocha wa Yanga Prujin aisifu Mbeya City, ndio habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa hapa. Gazeti hili linaitwa The Guardian. Na moja kwa moja sasa ninaelekea hapa katika upande wa gazeti hili Daily News ukurasa wake wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema kwamba Azam yaitisha Yanga kwenye ukinara ligi kuu Tanzania bara. Ndio habari kubwa hapa imeandikwa gazeti hili Daily News. Na nikielekea upande wa gazeti The African katika ukurasa wake wa mwisho hapa habari kubwa ambayo imeandikwa ligi kuu kusimama tena kupisha kombe la Mapinduzi. Habari kubwa ndio iliyoandikwa hapa gazeti The African ukurasa wake wa mwisho hapa. Na naelekea sasa gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho, Kagera yatanua kwa Azam, Toto ikichapwa, Neymar Man City wananitaka. Ukurasa wa mwisho gazeti hili naitwa Zanzibar Leo.
Na moja kwa moja sasa gazeti Majira, habari za michezo. Azam yenyemelea Yanga kwa kasi, Toto yapigwa bao 1-0 nyumbani. Kurasa mwisho gazeti Majira. Na upande wa gazeti Raia Tanzania, Yanga kasi ile ile kombe la Mapinduzi, ndio habari kubwa ambayo imeandikwa hapa ukurasa huu wa mwisho. Upande wa gazeti Tanzania Daima, Azam yaitia hofu Yanga. Kama Azam itaendeleza rekodi yake ya kuibuka na pointi 3 Jumatano, inaweza kuwashusha Yanga pale itakapomalizia kiporo chake na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa nyumbani Chamazi Complex. Ukurasa wa mwisho habari za michezo. Na upande wa gazeti Jambo Leo, ukurasa wake wa mwisho hapa, Azam ya iomba site Yanga, Man United Chelsea, kazi ipo leo. Ukurasa wa mwisho gazeti Jambo Leo. Na upande wa gazeti Uhuru, kurasa wake wa mwisho, habari kubwa kabisa, Yanga raha. Hii ni kauli ya Pluijm, kocha mkuu wa Yanga. Hii ndio habari ambayo imeandikwa hapa. Lakini upande wa gazeti Mtanzania, Mbeya City yampa akili Pluijm, Azam ya peta African Sports yazinduka. Ukurasa wa mwisho habari za michezo. Na upande wa gazeti Habari Leo, Azam FC iko vizuri bara. Kerry ataka mashabiki wasikate tamaa. Ukurasa wa mwisho. Hii ndio habari kubwa ya michezo. Na pia upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Azam FC ya chochea kasi kuitafuta Yanga kileleni, kocha Mbeya City alia na waamuzi, Kerry aanika wabaya wake Simba. Gazeti Nipashe ukurasa wa mwisho habari za michezo. Upande wa magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa kwanza kuhusu kusajili Ulaya. Wabelgiji wateta na baba Samatta da akiuzwa tu Simba inasubiri mamilioni yake. Kichwa cha Tambwe ni noma, Louis van Gaal naondoka zangu. Ukurasa wa kwanza gazeti Champion. Lakini ukurasa wa mwisho pia kuna habari inasema Arsenal yanasa jembe jipya, Van Gaal asema kwamba naondoka zangu. Ukurasa wa mwisho gazeti Champion. Na upande wa gazeti Bingwa, Azam mwendo mdundo, carry out, Kopunovic in, Pluijm apata dawa ya wapaki basi. Ukurasa wa kwanza gazeti Bingwa. Lakini ukurasa wa mwisho hapa na Sepa Van Gaal adai ataondoka mwenyewe asipofukuzwa. Habari kubwa imeandikwa hapa ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa.